Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Alhamisi. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Moyes na mastaa wake wana corona. Habari hii ni kuhusiana na wachezaji na kocha West Ham ambao mpaka sasa wamekutwa na virusi vya corona. Usajili Man United, tatizo linaanza hapa. Ni kwamba kocha wa Manchester United anasema na wakati mgumu sana kutengeneza kikosi imara pale Manchester United. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Rais TOC kufungua mafunzo ya viongozi wa michezo. Mam Pharmacy Keko mwanga za fuzu nusu fainali. Mtibwa Yanga hachomoki salama. Ni kwamba Mtibwa wanajitamba na kusema kwamba Yanga hawezi kuchomoka salama kwenye mechi yao. Brazil Simba kuikosa Yanga. Ni kwamba wenda beki Fraga akakosa mechi ya Simba na Yanga, na hii ni kutokana na majeruhi yake. Safari ya Samatta ya Iva Fenerbahce. Habari hii ni kuhusiana na mchezaji Samatta ambaye anaondoka Aston Villa na kutimkia kwenye klabu ya Uturuki. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Sancho ana furaha Dortmund. Ni kwamba Sancho ataendelea kubaki Dortmund na hana mpango wa kuondoka kuelekea klabu yoyote ile. 7, idadi ya alama alizonazo Simba katika ligi kuu Tanzania bara ni kwamba mpaka sasa klabu ya Simba ina pointi 7. Wakati Yanga Mtibwa Sugar za viziana kimya kimya. Simba yaipa pressure Gwambina. Ni kwamba kuelekea mechi ya Simba na Gwambina ni kwamba kwa upande wa Gwambina ni kwamba pressure inapanda, pressure inashuka. Azam kuwakosa Chilwa Wadada. Ni kwamba Azam itawakosa wachezaji wake Chilwa na Wadada. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Alcantara aelezea furaha yake ya kutua Liverpool. Baada ya mchezaji Alcantara kutua Liverpool badala ya Manchester United, ameeleza furaha aliyonayo baada ya kutua Liverpool. Kocha Coastal Union awatoa hofu mashabiki. Molinga atua Zesco. Ni kwamba mchezaji wa zamani wa Yanga Molinga ametua rasmi Zesco. Mugalu aizungumzia pasi ya Chama. Ni kwamba mchezaji Mugalu amezungumza kuhusiana na pasi ambayo alipewa na Chama, pasi ambayo ilisababisha goli kwenye mechi ya Simba vs African Lion. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Suarez atua Atletico kibishi. Ni kwamba Suarez atatua Atletico akitokea pale Barcelona. Sarpong Yakuba mtegoni Yanga. Ni kwamba Sarpong na Yakuba wako mtegoni ndani ya klabu ya Yanga. Mugalu huyu Chama mtu na nusu. Ni kwamba Chris Mugalu amemwagia sifa mchezaji mwenzake Chama kwa yale makubwa kabisa anayoyafanya akiwa uwanjani. Wakati gazeti lako kubwa kabisa la Sport Extra lina habari zifuatazo. Kisinda, mimi na Tonombe letu moja. Ni kwamba mchezaji Kisinda amesema kwamba yeye na Tonombe wana mpango mmoja ndani ya klabu ya Yanga. Wakati ukisoma sehemu ya chini hapo naambiwa Mugalu amfunika mazima Sarpong. Ni kwamba Mugalu amemfunika mchezaji Sarpong. Sehemu za chini kabisa unaambiwa Steven atambulisha mfumo wa kibingwa Simba. Ni kwamba kocha Steven kaja na mfumo ambao umelenga kuipa ubingwa klabu ya Simba. Simba Sport Club yaipiga bao Al Ahly. Kwa mipango hii ya Yanga, Simba mtachemsha. Ni kwamba klabu ya Yanga ina mipango mikubwa kabisa. Mipango hii huenda ikawazima hadi Simba. Wakati sehemu ya juu pembeni unaambiwa Ajibu mapigo ya Chama. Ni kwamba mchezaji Ibrahim Ajibu ameanza kujipanga ili kujibu mapigo ya mchezaji Chama. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti hili inazungumzia mechi ya Yanga na Simba, mechi ambayo itachezwa Oktoba 18, ni moja ya mechi kubwa kabisa kwenye VPL. Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Nahodha mpya Yanga huyu hapa. Ni kwamba mpaka sasa klabu ya Yanga imeamua kuchagua nahodha mpya. Wakati sehemu ya chini unaambiwa mzuka utamu wa FDL warejea upya, lazima ujipange. Nini Chama Tuisila, hii ndo jeuri ya Mwarabu. Dewji GSM ni kufungua pochi tu, kazi wanayo. Habari hii ni kuhusiana na usajili mkubwa kabisa ambao klabu ya Yanga imeufanya kwa msimu huu. Ishu ya bilioni 20 Manara afichua siri ya Mo Dewji. Mugalu balaa atibua mbinu za Steven. Ni kwamba mchezaji Mugalu amehusika kutibua mbinu za Steven, wakati huo akionyesha kiwango kikubwa kabisa ndani ya klabu ya Simba. Fraga kuikosa Kariakoo Derby. Ni kwamba beki wa Simba Fraga huenda akaikosa mechi ya Simba na Yanga inayochezwa Oktoba 18. Suarez imebaki stori tu, hadisi yake na Baka yafikia mwisho.